Alright, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. As usual, kazi yangu ni kuletea updates ya kila kitu ambacho kinatokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo zimetimia siku 45 baada ya meneja wa lebo ya WCB na meneja wa msanii mkubwa Diamondplatnumz Hamis Taletale almaarufu kama Babu Tale kuondokewa na mke wake kipenzi aliyekuwa akifahamika kama Shamsa Kombo. Na leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Babu Tale, Babu Tale ameposti video clip fupi ikimuonyesha mke wake na kuandika caption yenye ujumbe huu: RIP my wife, alafu aliweka vimoji vya kopa kopa akaandika ni siku 45 tangu umeniacha Mama T, na hisi bado nipo kwenye ndoto. Huo ndio ujumbe mfupi ambao Babu Tale aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ukionyesha namna ambavyo anamkumbuka mke wake baada ya kumpoteza. Lakini ifahamike kwamba tangu Babu Tale afiwe na mke wake Shamsa Kombo hakuwahi kuposti kitu chochote mpaka ilipofika hivi leo ndo kwa mara ya kwanza meneja wa WCB Babu Tale ameposti posti ya kwanza kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa wapo mastaa mbalimbali ambao walishusha komenti zao kwenye page ya Instagram ya Babu Tale. Mmoja wapo ni Mbosso, Wolper Stylish, AY, Official Shilole, Official Lina, kuna Sengo Matilda, kuna Dr. Isaac Maro, kuna Queen Darleen, kuna Linex Sunday Mjeda, kuna Grace Matata, kuna Waziri Hamis Kigwangalla na wengine wengi. Hii ni namna gani ambavyo inaonyesha kwamba Babu Tale bado anamkumbuka mke wake na namna gani inaonyesha kwamba Babu Tale bado anampenda mke wake. Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha. Lakini pia unaweza kumfollow editor wangu anajulikana kama Kasanga Sports kwenye Instagram account yake, pia utakuwa umetisha. Unaweza kumfollow pia aliyesababisha hii kukufikia vyema kabisa, anajulikana kama Selector_Ox, pia utakuwa umetisha kinoma noma. This is Mchaga OG, tuendelee kuwa pamoja kwenye Wasafi Digital.